Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukiona haya mambo saba au ukiona hizi ishara saba, basi jua Mungu anakuandaa kuja kukubariki kuliko kawaida, kukupandisha viwango kuliko kawaida na kufanya mtu mkuu kuliko kawaida. Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani, tunahitaji tupande juu, tunahitaji tumuone Mungu akitubariki, tunahitaji tufanye mambo makubwa hapa duniani. Lakini ukipiga picha ya maisha yetu, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachobadilika. Maisha yanazidi kuwa mabaya zaidi ya kuwa mazuri. Sasa swali lako linakuja, je, mimi sipo kwenye uwepo wa Mungu na Mungu wala hanipendi na hakuna kinachoendelea kwenye maisha yangu? Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako kwamba ukiona haya mambo, basi jua Mungu anataka kufanya mtu wa tofauti. Kitu cha kwanza kabisa utakachoweza kuona ni kwamba unashangaa akili yako inabadilika na kuongezeka. Nikiwa na maana gani? Unaweza usiwe umeenda shule, umesoma, lakini unashangaa unakuwa na kiu ya kufuatia neno la Mungu, kiu ya kujifunza hata kutoka kwa watumishi wengine, kiu ya kusoma makala mbalimbali. Kusoma kitabu cha Warumi 12:2, lakini pia kusoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na umeyakataa maarifa yangu nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa ukiona umeanza kutafuta maarifa, ina maana ni ishara Mungu anataka kukutumia kwa viwango vingine. Lakini kitu cha pili, unashangaa Mungu atakutia nidhamu. Unaanza kuwa ni mtu wa nidhamu. Unakuwa ni mtu unajitoa sana kwa kazi ya Mungu. Unakuwa ni mtu ambaye uko tayari kuwajibika kwa kazi ya Mungu. Luka 12:18. Watu wengi tunapoanza kuona tunageuka kinidhamu, tunaona kawaida, lakini ni Mungu au ni Roho Mtakatifu anataka akutengeneze. Lakini kitu cha tatu, nashangaa upo tayari kuwa mtiifu katika kutubu na kuziungama dhambi zako. Inawezekana umekuwa mzinzi sana na kwa muda mrefu, umekuwa mtu ambaye unafanya mambo mabaya, mlevi, mvuta bangi, mwenye wivu, mshirikina. Umekuwa ni mtu ambaye unaabudu sanamu, unasoma nyota, unafanya vitu kwa muda mrefu visivyompendeza Mungu, unaenda kwa waganga. Lakini unapoona neema inakuangukia, unaanza kuwa mtiifu, kuwa tayari kutubu na kuiacha njia mbaya. Basi ndugu yangu, jua Mungu anataka kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Mithali, Mathayo 23:12. Lakini kitu cha nne utakachokiona kwenye maisha yako, unashangaa Mungu anawaondoa watu wasio sahihi maishani mwako. Muda mwingine kuna wengine utaona walikuwa ni sahihi, lakini kumbe Mungu aliona si sahihi. Kuna watu wataanza kuondoka. Unaanza kulia, oh jamani, mbona mtu fulani kaniacha hivi? Mbona mtu fulani kaondoka? Mbona mtu fulani kageuka, kabadilika, kawa mbogo? Lakini huwezi ukajua, kwa sababu mwingine unaweza ulikuwa unamwona mzuri na wa kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho alikuwa ni mtego mkubwa wa maangamizi kwenye maisha yako. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, pale Sauli akiwa amekataliwa na Mungu, lakini Samueli anasema oh, anamhitaji. Lakini Mungu akamwambia kwamba Samueli, mimi huyu Sauli nimemkataa, mimi siangalii nyie jinsi mnavyoangalia, mnaangalia sura, mnaangalia muonekano, lakini mimi Mungu nachunguza moyo na kujaribu viuno. Kwa kuna wakati watu wataondoka kwenye maisha yako, si kusema Mungu hakutaki, ila wale watu si watu sahihi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, nashangaa hatua mpya, mashetani mapya yanaanza kuvamia maisha yako. Ndugu yangu, kwa kila hatua unayopiga hususan ya ushindi, jua kuna maadui wapya watakuja, kuna mashetani watataka kukuangusha, kuna mipango ya adui itaanza kupanda.
Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16:9. Kwa hiyo kwa kila unapoona umepiga hatua au unataka kupiga hatua, ndugu yangu, jiandae kwa ajili ya mashindano mazito. Watu wengi huwa tunatumia utaalamu au mbinu za zamani kwenye hatua mpya, ndio maana tunaferi, hatupigi hatua. Unapoanza kupanda viwango kwenye maisha na Mungu anaanza kukubariki, jua unavuta maadui wengi wa kutaka kukuangusha. Kwa na wewe anza kubadilisha tekniki za maisha. Lakini mwisho kabisa, sita, unashangaa kwamba kuna vikwazo vinazidi kukushambulia. Ulishawahi kuona biashara yako inaanza kushambuliwa? Watu wanaanza kujipanga ili wakuangushe, mipango isiyofaa, watu wanaanza kukushambulia. Unajiuliza, oh my God, ni nini kinaendelea? Mimi mbona naomba, nampenda Mungu, lakini mbona watu wamenigeuka? Watu wamekuwa mbogo, watu hawanitaki, watu wanataka kuniua, mtaa mzima umenigeuka. Ni nini kinaendelea? Muda mwingine usipokuwa ni mtu mwenye kuvumilia, uko tayari kukimbilia kwa waganga, upo tayari kwanza hata kuacha kuomba, unasema oh, nimeomba sana lakini sioni matokeo. Rafiki yangu, jua hapo Mungu anataka kukubariki na anataka kukufanya mtu mkuu, sababu hakuna yeyote duniani au kwenye maandiko amekuwa mtu mkuu bila kupitia vikwazo. Chukulia mfano kwenye Biblia, rafiki yangu. Chukulia mfano tu Daudi alimshinda Goliath, ni pambano kubwa. Lakini si hivyo tu, Sauli alikuwa anataka kumuua, anamrushia hadi kisu, lakini baadaye hakuacha kuja kuwa mfalme. Chukulia Daniel, anarushwa kwenye tundu la simba, lakini hakuacha kushinda. Chukulia akina Abednego, wanawekwa kwenye tanuru la moto, wanashinda. Chukulia mfano Yusufu, anatupwa gerezani, lakini hakuacha kuja kuwa waziri mkuu. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba ni kupitia vikwazo tunainuliwa pale tunapokuwa si watu wa kukata tamaa. Ndio maana Zaburi ya 23 inasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Kwa sababu gani? Ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe kimefurika. Lakini hayo yote matatu umeyapata kama faida baada ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, Mungu ataonekana yupo kimya. Kuna wakati kwenye maisha yako utaomba sana, utafunga sana, utahubiri sana, utatumika sana. Muda mwingine utaji, oh my God, hivi Mungu ninayemtumikia kweli yupo, yuko hai? Lakini anataka akuache kwanza aone, je, unaweza kuamini hata kama hauoni? Kwa sababu watu wengi tunapopata muujiza, tunapoona Mungu anajibu, ndo huwa tunaruka, tunashangilia na tunaongeza kiwango cha imani. Tunapoanza kuharibikiwa, ndugu yangu, imani inayeyuka kama mchanga, kama barafu. Unashangaa tunaanza kukimbilia kwa waganga, tunaomba ushauri kwa watu wasiofaa, tunaanza kuvurugika, muda mwingine hata kuomba tunaacha. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta hatupigi hatua, hatuoni mkono wa Mungu, hatupandi kwa speed kwa sababu hatuna uvumilivu. Leo nataka nikushauri rafiki yangu, mambo haya yanaonekana ni kama yanataka kukuua, lakini ndiyo njia pekee ya Mungu atayetumia kukupandisha viwango na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Usiache kutuma maombi 12. Watu wengi, mamilioni ya watu wamejibiwa. Wewe unasubiri nini? Tunaombea maombi hayo zaidi ya mara 5 kwa siku, lakini Mungu ili akufanye mtu mkuu, akubariki na kufanya nyota hapa duniani. Lakini pia usiache kututafuta rafiki yangu. Kuna vitabu, kuna na ushauri pia. Vitabu vipo vya aina tatu. Kuna vitabu vya imani na ndoto, kuna vitabu vya mahusiano na vitabu vya utajiri na mafanikio. Watu wengi wamekuwa matajiri, watu wengi ndoa zao na mahusiano yao na uchumba wao umeleta matokeo makubwa. Watu wengi wamejua tafsiri za ndoto na njia mbalimbali ya kuomba. Watu wengi leo wameimarika kiimani na wamempenda Mungu kuliko kawaida na wanaona mkono wa Bwana. Umesubiri nini rafiki yangu kuchukua huo ushauri na vitabu? Tuna vitabu zaidi ya 40. Unachelewa nini rafiki yangu? Ni muda wa kuchukua hatua. Maana maandiko anasema, ukisoma Hosea 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe usikubali kukosa maarifa. Mungu anahitaji kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.